Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya yarusha mtambo wake wa satelaiti kwa mara ya kwanza kwenda anga za mbali. Wanajeshi na maafisa usalama nchini Iraq waanza shughuli ya upigaji kura kabla ya wananchi wengine watakaopiga kura kuanzia kesho. Sakata la maharamia katika ziwa Victoria ambao wamekuwa wakiwasumbua wavuvi, mamlaka zinasema si rahisi kukabiliana nao.
Ni jinsi gani unaweza ukawalinda wote, ni kazi. Hawa sio kama ng'ombe ambao wanasema tunaenda kwenye machungio tutawaweka sehemu moja ambapo kama ni mtu aliye.
Na katika habari za michezo usiku huu, Morocco iko tayari. Iwapo watapewa fursa ya kuandaa mashindano ya kombe la dunia au la, wanasema uwekezaji utaendelea.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kenya imejiunga na mataifa yanayobuni teknolojia za kisayansi za anga za mbali baada ya chombo cha satelaiti kilichoundwa nchini humo kurushwa angani hii leo. Chombo hicho kilirushwa kutoka kituo cha sayansi cha anga za mbali cha Japan na kitaweza kutoa huduma kadhaa kama vile mawasiliano na udhibiti wa majanga. Ferdinand Omondi ametutumia taarifa hii.
Historia imefanyika hii leo katika kituo cha utafiti wa sayansi ya anga nchini Japan. Chombo cha satellite kilichotengenezwa na Wakenya kilirushwa angani. Chombo hicho kilisafirishwa hadi kituo cha anga za juu na wanasayansi wa NASA na hii leo kiliachiliwa kianze kuzunguka kwa kutumia mtambo unaoitwa Kibo ulio jijini Tokyo. Chombo hichi ni matokeo ya miaka 2 ya utafiti na ubunifu wa wanasayansi wa Kenya kwa usaidizi wa hali na mali kutoka Japan uliogharimu dola milioni 1. Nchini Kenya, katika chuo kikuu cha Nairobi, wanasayansi na wageni walishuhudia utaratibu huo uliokuwa ukipeperushwa moja kwa moja mtandaoni. Chuo hicho kinaamini kuwa teknolojia hii itasaidia kuboresha maisha Kenya.
3, 2, 1.
Hii chombo kazi yake ile muhimu kwanza ni kufanya ile tunaita mapping, kuangalia chini ya ardhi, kuona vile vitu inafanya huko ardhi, kuona vitu kama tuseme misitu, kuona vitu kama bahari. Hiyo vitu tunatumia hiyo chombo ya satellite, inakuwa na nguvu sana, inaweza kuona.
Kulingana na mimi ni hatua kuu iliyopigwa katika nchi ya Kenya na katika sayansi ya wanahewa. Maanake tunaweza kushuhudia maneno kama mafuriko kabla hayajaweza kutendeka.
Ni tukio la kihistoria, kitu ya kwanza, na ni tukio la kutupatia mwelekeo mpya katika sayansi yetu ya katika nchi yetu ya Kenya.
Njia moja ambayo mtambo huu unaweza kusaidia mara moja ni udhibiti wa majanga. Kenya kwa sasa inakabiliwa na janga la mafuriko ambayo yamesababisha maafa na uharibifu mkubwa. Watu wapatao 200 wameaga dunia huku wengine zaidi ya 200,000 wakipoteza makao. Huenda chombo hiki kikianza kazi kitasaidia kuboresha maandalizi ya kukabiliana na majanga kama haya. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na satellite hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ufaransa na Ujerumani zimesema zitajaribu kulinda uchumi wao kutokana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Iran. Waziri wa uchumi nchini Ufaransa amesema mataifa ya Ulaya hayafai kuchukuliwa kama vibaraka kuruhusu Marekani kusimamia uchumi wa dunia. Amesema atauliza Umoja wa Ulaya kufufua mikakati ya kuzuia vikwazo endapo Marekani itaadhibu kampuni zinazofanya kazi na Iran. Polisi nchini Afrika Kusini wanasaka watu watatu walioshambulia waumini katika msikiti nje ya Durban siku ya Alhamis. Wanasema bado hawafahamu lengo lao lilikuwa nini, lakini misimamo ya itikadi kali imehusika. Washambuliaji hao waliwadunga visu watu watatu na kuua mmoja wao, huku wawili wakisalia na majeraha mabaya. Kabla ya kuondoka, watu hao waliwasha moto katika msikiti huo.
Kuwait na Ufilipino wametia saini mkataba unaolenga kumaliza mzozo kuhusu kunyanyaswa kwa wafanyakazi wa Kifilipino nchini Kuwait. Mzozo huo ulianza baada ya kupatikana kwa mwili wa mfanyakazi wa ndani nyumbani nchini humo mwaka mmoja baada ya kuuawa. Ghadhabu nchini Ufilipino zilisababisha marufuku kuwekwa dhidi ya wananchi wake kufanya kazi nchini Kuwait. Wanajeshi na askari wa Iraq wanapiga kura katika uchaguzi wa kwanza tangu walipotangaza kuwa wamewashinda wapiganaji wa Islamic State. Raia hao wataanza kushiriki siku ya Jumamosi. Huku nyuma askari wa usalama wapo katika hali ya tahadhari baada ya IS kutishia kuwashambulia wanasiasa na wapiga kura. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Washia ndio wengi nchini Iraq, Wakurd na Sunni ni wachache. Wanamgambo wa Shia hawaruhusiwi kushiriki kwenye uchaguzi, kwa hivyo wameanzisha chama chao wenyewe, Fatah, manake ukombozi. Kiongozi wa chama Hadi Al-Amiri alipigana upande wa Iran katika vita vya Iran na Iraq. Anaweza kuwa waziri mkuu mpya. Iwapo Fatah watafanikiwa katika uchaguzi, basi Iraq itaikaribia Iran zaidi.
Nchi ya mwanzo kutusaidia ilikuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Siku ya pili baada ya IS kuingia Mosul, Iran ilitusaidia bila shuruti zozote.
Karbala ni pahala patakatifu. Maelfu ya Washia wa Iran wanavuka mpaka kufanya ziara katika mwahala mtakatifu. Kote Iraq, bidhaa za Iran zimejaa madukani. Muziki wa Iran unasikika kwenye redio, hata mateksi yanatengenezwa Iran. Katika mji mkuu Baghdad, chaguo la nani anafaa kuwa waziri mkuu linategemea nani ataifuata Iran zaidi. Mbali ya Fatah, waziri mkuu wa zamani Nuri al-Maliki pia anaelemea upande wa Iran. Lakini idadi ya wale wanaoipinga Iran inaongezeka. Huyu ni Maisun al-Damluj, ana msimamo wa wastani, anapigania haki za wanawake.
Their ambition is not to fight each other, but to be able to be educated and get a job,
Lengo lao sio kupigana wenyewe kwa wenyewe, bali kuweza kupata elimu, kazi, kuanza familia, kuwa na pahala pa kuishi na kadhalika.
start a family. Iran cannot dictate politics to Iraq, nor Turkey or Saudi or any other country.
Iran haiwezi kuamua siasa Iraq, si Uturuki, Saudi Arabia wala nchi yoyote ile. Wa Iraq lazima waweze kuamua hatima yao wenyewe.
Iraqis have to.
Na je, vyama vya Wasuni katika uchaguzi huu? Suni wa Iraq walio wachache bado hawakuibuka kutoka IS. IS ilinyemelea ndani ya jamii yao kama saratani ili kupambana na nguvu ya Washia. Wasuni kama milioni 1.5 wa Iraq wanaishi kwenye makambi. Mamilioni wamepoteza nyumba zao, kazi na uwezo katika jamii ya Iraq. Maisha yao yameangamizwa na Islamic State au katika vita dhidi ya wapiganaji hao. Suni wengi hawatopiga kura kwa sababu ama wamepoteza vitambulisho vyao au kwa sababu sasa wako mbali na maeneo ambako walijiandikisha. Miaka 15 baada ya Iraq kukombolewa, siasa ya vyama vingi imeanza kutia mizizi, lakini haijulikani nchi itachanua kwa namna gani. Aisha Yahya, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: chombo cha satellite kilichoundwa nchini Kenya kimerushwa angani hii leo. Chombo hiki kilirushwa kutoka kituo cha sayansi cha anga za mbali cha Japan na kitaweza kutoa huduma kadhaa kama vile mawasiliano na udhibiti wa majanga. Wanajeshi na askari wa Iraq wanapiga kura katika uchaguzi wa kwanza tangu walipotangaza kuwa wamewashinda wapiganaji wa Islamic State. Hata hivyo, askari wa usalama wapo katika hali ya tahadhari baada ya IS kutishia kuwashambulia wanasiasa na wapiga kura. Benki tatu nchini Ghana zimefilisika katika muda wa mwaka mmoja uliopita kwa kukosa akiba ya kutosha. Ili kuzuia benki zaidi kutoweka, benki kuu nchini humo imetangaza maelekezo mapya ya kuendesha shughuli za benki. Mashirika madogo ya fedha yamepewa makataa ya mwisho wa mwezi ujao na benki kubwa hadi mwisho wa mwaka kujiwekea kiwango kipya cha akiba kinachohitajika. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Chini ya sheria mpya, benki nchini Ghana ambazo ni zaidi ya 30 lazima zithibitishe zina akiba zaidi ya dola milioni 90 kabla ya kuruhusiwa kuendelea na biashara. Ni changamoto kubwa kwa benki ambazo zimepewa hadi mwisho wa mwaka kupata fedha hizo.
In territories where new
Katika maeneo ambayo akiba hiyo mpya inatakiwa, sio benki zote zimeweza kutimiza hayo. Kwa hiyo haitakuwa habari nzuri kwa benki ambazo hazitaweza kufanya hiyo. Lakini kwa benki ambazo zitafanikiwa katika hilo, zitakuwa katika nafasi bora zaidi kufanya zaidi kuliko hivi sasa na kusaidia zaidi katika ajenda ya kitaifa ya maendeleo.
development agenda.
Awali benki zililazimika kuthibitisha kwamba zilikuwa na akiba dola milioni 27 kabla ya kuruhusiwa kufanya biashara. Kiwango kidogo zaidi cha akiba ambayo benki inatakikana kuwa nacho ni mara tatu zaidi ya hicho cha awali. Benki ndogo ambazo hazitaweza kupata fedha hizo itabidi kuungana na benki nyingine katika hali kama hiyo.
Even if they don't have the money internally, there are options open for them externally, either through mergers, either through acquisitions.
Hata kama hawana akiba hiyo katika benki, wana nafasi katika kuungana au kununuliwa.
But if they have not started these things now, then probably time is not on their side.
Lakini ikiwa hawajaanza lolote kufikia sasa, basi hawana muda, kwani kuungana au kununuliwa kwa ujumla huchukua muda wa miezi 18.
Because on the average, a merger or acquisition may take about 18 months.
Nchini Ghana, benki huelekea ni za wateja wenye hela nyingi. Biashara nyingi ndogo ndogo hutegemea zaidi mashirika madogo ya kifedha. Lakini hata mashirika hayo madogo yatabidi kuzingatia maelekezo hayo ya Benki Kuu. Watu ambao wamekuwa wakiweka akiba na mashirika hayo madogo ya fedha wana wasiwasi.
I have invested my life savings
Nimeweka akiba yangu ya maishani katika shirika dogo la fedha la Jere, na kutokana na hatua zilizotangazwa na Benki Kuu ya Ghana, iwapo shirika hili litafilisika, basi kazi yangu yote na akiba yangu ya maisha yangu yote itatoweka.
is gone.
Kuna zaidi ya mashirika madogo 300 ya fedha yaliyopewa leseni nchini Ghana. Hata hivyo, wengi wanakubaliana kwamba utaratibu mpya wa Benki Kuu ya Ghana utaimarisha zaidi sekta ya fedha nchini, na pengine kufikia wakati huu mwaka ujao, benki nchini Ghana zitakuwa tofauti kabisa. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kwa miaka ya hivi karibuni shughuli za uvuvi kwa wakazi wa visiwa vya Ziwa Victoria mkoani Mwanza nchini Tanzania zimeingiliwa na maharamia ambao huiba injini za boti, kujeruhi na hata kuwaua wavuvi. Licha ya juhudi za serikali kuimarisha ulinzi ziwani, matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara na kusababisha baadhi ya wavuvi kuacha kabisa shughuli zao. Mwandishi wetu David Nkya ametembelea kisiwa cha Ziragula kilichopo kilomita takriban 200 kutoka Mwanza mjini na kututumia taarifa hii.
Kwa miaka 10 iliyopita, maisha ya Shinja Emmanuel hayakuwa hivi. Uvuvi umekuwa ndio njia kuu ya kipato chake. Shinja ni mkazi wa kisiwa cha Ziragula, moja ya visiwa vilivyoathirika sana kwa vitendo vya kiharamia. Akiwa na wavuvi wenzake, Shinja alivamiwa na maharamia usiku wa kuamkia siku tulioondoka kisiwani Ziragula.
Tunyang'anya samaki wakaenda. Kesho yake kuamka asubuhi, karibu kuwafuatilia sasa, kuungana na wenzetu walikuwa kwa kimbali, tukawaita wakaja, tukawa tumefanyaje, tuanze kuwafuatilia sasa, na wao tena walikuwa wamevamia usiku wale jamaa, kafunga mashine mbili, kwanza kuwafuatilia sasa, kwanza kufukuzana nao. Saa 11 tukawakamata, wakakamatwa na polisi.
Uvuvi ndio shughuli kuu ya kiuchumi kwa wakazi wengi wa visiwa zaidi ya 35 wilayani Ukerewe. Kumekuwa na matukio mfululizo ya uvamizi wa maharamia wanaoiba injini za boti, kujeruhi na hata kuua wavuvi kwa takriban miaka 7 sasa. Licha ya wakazi wa kisiwa cha Ziragula kuwa na ulinzi shirikishi, uongozi wa kijiji unasema bado hali haijaimarika kukabiliana na vitendo hivi vilivyoacha makovu kwa familia nyingi.
Hawa wametoka Zila kule, wengine wanatoka hapa wanaenda maji ya mbali tu, uzio wetu huu, wengine wanakuwepo karibu. Sasa ni jinsi gani unaweza ukawalinda wote? Ni kazi. Hawa sio kama ng'ombe ambao wanasema tunaenda kwenye machungio tutawaweka sehemu moja, ambapo kama ni mtu aliye na bunduki atakaa na waangalia wote.
Wavuvi wengi wameathirika na wengine hata kusitisha kabisa shughuli zao za uvuvi. Hili ndilo eneo hatari zaidi kwa uvamizi wa boti kwa mujibu wa wakazi wa sehemu hii, na mara nyingi uvamizi huu hufanyika nyakati za usiku ambapo hakuna boti za doria ama zinakuwa mbali na eneo hili. Hata hivyo, vyombo vya usalama vimesema vimejizatiti kukabiliana na changamoto hii.
Pale wanapoona kuna viashiria ama kama kuna tukio lolote linatokea, wakitoa taarifa kwa haraka, na sisi huwa tunafanya haraka vile vile kuweza kushughulikia tatizo hilo.
Wavuvi zaidi ya 800,000 wanategemea ziwa hili kujipatia kipato. Uvuvi ziwani unachangia uchumi wa wakazi wa kanda ya ziwa nchini Tanzania kwa kiasi cha asilimia 40. David Nkya, BBC, Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, je, Mo Salah kuondoka na kiatu cha dhahabu msimu huu ikiwa imesalia mechi moja tu na tofauti ya mabao matatu tu na Harry Kane? Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Beryl.
Asante sana Salim. Morocco imesema itakamilisha mipango iliyoweka katika kampeni yake ya kuandaa mashindano ya Kombe la Dunia ya mwaka 2026 hata ikiwa haitapewa fursa ya kuandaa michuano hiyo. Taifa hilo la Afrika Kaskazini linakabiliwa na ushindani mkali katika ombi la pamoja linaloshirikisha Canada, Mexico na Marekani. Wanachama wa FIFA watapiga kura tarehe 13 mwezi ujao. Mwenyekiti wa kamati ya Morocco Hicham El Amrani amesema wataendelea na mipango ya kuimarisha miundombinu ya kisasa kama ujenzi wa barabara, treni za mwendo kasi, kupanua uwanja wa ndege na kujenga viwanja 9 vipya za kuchezea huku wakikarabati vingine 5. Msimu wa ligi kuu ya England utafikia tamati mwishoni mwa wiki na miongoni mwa mechi zitakazosubiriwa kwa hamu ni kati ya Liverpool na Brighton. Na mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah atajumuika na kikosi chake huku akiwania kiatu cha dhahabu. Salah ana mabao 31, mabao matatu zaidi ya mchezaji wa Spurs Harry Kane. Akipokea tuzo ya waandishi wa habari za magazeti, amezungumzia jinsi watu walivyodhani kiwango chake ni cha chini.
Because I was here like 4 years ago, and a lot of people said he couldn't success,
Nilipofika hapa miaka 4 iliyopita, watu wengi walinidharau na kusema siwezi kucheza katika ligi kuu ya England.
he cannot play in a Premier League. It's very difficult for him.
Na nilipoondoka Chelsea, nilikuwa na msukumo wa kuwaonyesha kuwa naweza.
So it was always in my mind to come back. From day first I left Chelsea, it was always in my mind to come back.
Mechi nyingine zitakazochezwa siku ya Jumapili ni kama unavyoona hapo. Kama desturi, ulimwengu wa soka utakuwa hapa siku ya Jumapili kuwatangazia mechi kati ya Huddersfield na Arsenal, mechi ambayo itakuwa ya mwisho kwa Arsene Wenger kama meneja wa Arsenal. Tunamalizia nchini Kenya ambapo mabingwa wa ligi ya mpira Gor Mahia watakabiliana na klabu ya England ya Hull City jijini Nairobi. Hull ambayo hushiriki ligi ya daraja la pili hapa England wanatarajiwa kuwasili muda mfupi kutoka sasa kwa mechi ya kirafiki siku ya Jumapili katika uwanja wa Kasarani. Ziara hiyo ya Hull City inajiri mwaka mmoja baada ya Gor kucheza na kupoteza mabao 2-1 dhidi ya Everton katika mechi nyingine ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani na habari hizo za michezo. Na muziki wa Bongo Flava umeendelea kutanuka kwa kupitia njia mbalimbali. DJ rasmi wa msanii Diamond Platnumz, DJ Robbie Jones ametoa singo yake ya kwanza kama DJ akimshirikisha Baraka The Prince. Si mara nyingi ma DJ katika Bongo Flava kujihusisha moja kwa moja katika muziki kwa njia hii. Je, kwa nini swala hili linatokea? Nimemuuliza Robbie Jones.
Ni kitu ambacho kidogo ni adimu. Walishafanya kama DJ wa kwanza kama wawili watatu hivi, lakini sasa mimi nilikuwa na idea na muda mrefu, lakini kila kitu lazima ukiwe na mipango na nini. Kwa mimi nimepanga kwamba baada ya kufanya hichi nitafanya hichi. Kwa hiyo nikasubiria muda umefikia, nikasema sasa wacha sasa nianze kutoa ngoma zangu. Hizo ngoma zangu ambazo watu wengi wanajua sana sana Africa, I don't know kama ni Africa au ni Tanzania, wanashindwa kujua ma DJ wana thamani gani. Unajua DJ ndo mtu ambaye ana play ngoma yako. Kama mimi nikija huku UK kwa mfano, ambaye nina gig kesho kutwa, as in kesho Coventry, mimi ndo nachagua nyimbo za kupiga. Kwa hiyo mtapopiga nyimbo ya Baraka the Prince, watu wa Coventry wataisikia, watu wanaofuatilia muziki watauliza ile nyimbo ya nani. Lakini kuna watu hawapi thamani ma DJ. Sijui umeelewa? Hawapi thamani watangazaji. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo hii ni kama njia tuseme ya kujitambulisha na kutambulisha kazi ya ma DJ.
Yes, kujitambulisha mimi, kutambulisha kazi ya ma DJ na kutambulisha muziki wangu, muziki wa nyumbani kwangu napotokea.
Mengi ya aibu mimi nashindwa hata kuyasema, kama nikijaribu nitachekwa na dunia nzima, na hadharani mdomo nitafunga kuiongelea, wala usidhani kwa ubaya nitajaribu.
Mnafanyaje kazi? Kwa mfano katika wimbo wako huu Bora Iwe umemshirikisha Baraka the Prince.
Yes.
Sasa nani anatunga mashairi, nani anatunga beat na mnashirikiana vipi pale sasa?
Kinachotokea kwamba mimi pia nina ideas, umeelewa? Apart from kuwa na ideas pia na compose beat. Mimi ndo nakuwa namtafuta msanii, tuseme namhitaji, tuseme namhitaji Mwasiti aimbe kwenye nyimbo yangu. Natafuta Mwasiti anaimba aina gani ya mziki. Alafu nikishajua Mwasiti anaimba aina gani ya mziki, kama nitakuwa napeleka tempo ya juu kidogo, lakini ni ya mule mule anaimba na Mwasiti. Kwa hiyo namtafuta labda Liza, naambia Liza, bwana tutengeneza beat ya hii na hii na hii ambayo tutampa Mwasiti. Alafu ikishatoka hapo, bwana Mwasiti, kuna beat hii. Labda nataka uzungumzie kuachwa kwa mwanamke au kutesa kwa mwanamke. Umeelewa? Sasa kutoka hapo ndo tunakuwa yeye atasema kwamba twende wote kwenye studio session au yeye ataenda mwenyewe. Tutapokuwa tunaenda wote inakuwa ni rahisi kwa sababu mimi namwambia bwana toa hii, weka hii.
Unatarajia kufanya kazi zaidi kama hii kazi ambayo umeifanya sasa hivi?
Actually yes, hii ni nyimbo ambayo ya kwanza katika nyimbo zangu ambayo katika albamu yangu ambayo inaitwa, yes, albamu yangu ambayo itaitwa Changed.
Unatengeneza album sasa.
Nadhani nitaitambulisha soon. Baada ya miezi miwili inayokuja nitaachia ngoma ya pili, ya tatu, ya nne na album nitaitambulisha.
Kina nani umewashirikisha mwana?
Kwa sasa hivi nikisema nadhani utamu nitaupunguza kidogo, lakini mtu anapokuwa anakaa karibu na mimi, of course lazima.
Chibu yumo ndani.
Of course Mr. President lazima. Yeah. Kwa hiyo nadhani watu wakae karibu na mimi RJ the DJ, na mengi sana kwa ajili yao.
Sawa sawa. DJ Romy Jons huyo. Tuangalie sasa ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu ya benki za Ghana. Asante sana Steven Ndabila, shukran sana. Unasema ni hatua nzuri kutunga sheria mpya kunusuru benki nyingine kufilisika. Mimi Mimwani Kenneth anasema serikali ya Ghana ijithamini, kwani ni mshtuko mkubwa ndani ya mwaka mmoja benki tatu zinafilisika. Na Juventus Joan Ntalima anasema viongozi na wasimamizi wa benki nchini Ghana wanapaswa kukaa na kutathmini juu ya kuepuka tatizo lililopo. Asante sana kwa ujumbe wako huo kupitia Facebook na hata pia kupitia Twitter. Tuangalie sasa tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kupata habari mbalimbali za kina, taarifa za kupasuka kwa bwawa nchini Kenya, hali kadhalika satellite, matangazo yetu ya radio na video mbalimbali zinapatikana hapo, habari za michezo vile vile toka kwenye Facebook. Una like tu hiyo page na kupata habari mbalimbali. Hali kadhalika unaweza kutupata kupitia Twitter BBC Swahili. Naam, kabla sijaondoka nitakuonyesha picha za huyu mtu anaitwa Atlas. Tizama, sio mtu lakini ni roboti iliyotengenezwa na kampuni ya Boston Dynamics, hapa ikionekana ikipiga jarama mtaani, na hapa imepewa maagizo tu. Tizama, ikikutana na kikwazo inafanya nini? 1 2 3, ruka. Inaweza kuruka. Ndio jinsi akikutana na kikwazo hicho. Itafika wakati hawa maroboti watakuja kuchukua kazi zetu, kama hali yenyewe ndio hii. Beryl.
Ningependa kupata roboti kama hiyo, pengine nisaidie na kazi za nyumbani.
Lakini sasa itakusaidia na kazi za ofisini, maanake nitakuwa nimesimama mimi hapa na roboti.
Ah, hapana, siwezi kubali.
Mimi naitwa Salim Kikeke.
Na mimi naitwa Beryl Wambani, usikose
Kuungana nasi.
kuungana nasi wiki ijayo. Kwa heri.
Usiku mwema, weekend njema, alamsik.